Inakaa juu ya neno la ujumbe huu.
Amen.
Imani inakaa juu ya ujumbe huu kupitia huyu nabii. Now, sikiza hii. Moses went to school. Anasema Musa alienda kwa shule. They schooled him over and over again. Walimsomesha na wakamsomesha na wakamsomesha. Because no doubt they thought that he will be a great military man. Hai. Wanasema ya kwamba walipeleka Musa kwa shule ili akuje akuwe mwanajeshi. And which history tell us he was a great military. Anasema na historia inasema alikuwa mwanajeshi, was able to take the armies of Egypt. Anasema angeweza kukuwa mkuu wa wanajeshi kule Misri and become the Pharaoh of Egypt, na akuwe Farao kule Misri, and set them free, na kuweka watu huru, and send them back, na kuwatoa kule na kuwarudisha nyumbani. Now that is really the way that they thought will happen. Anasema hivyo ndo walifikiria itafanyika. And so they trained him and he could even teach the scholars some wisdom. Anasema walimfundisha hivyo mpaka hata angeweza kufundisha wale wasomi maarifa fulani. He was really smart and educated. Alikuwa mwerevu na mwenye kisomo, but that wasn't God's way of doing it.
Amen.
Hiyo ilikuwa njia ya Mungu ya kufanya hivyo. And when he found that it failed, he became bitter. Ai. We, na ndio maana hii fundisho ya hawa ndugu wakati walikuwa wanaishikilia hawakujua itakuja iwaangushe. Na sasa saa hii wanajua hiyo mafundisho yao imeanguka, ndio wanaanza kuwa na machungu na watu wa kweli. Na ndio maana nabii anasema hapo, wakati walipeleka Musa kule wakifikiri atakuwa mwanajeshi mkuu na akuja achukue Misri, lakini haikufanyika hivyo. Sasa wakaanza kuwa na machungu na yeye. Kwanza kama kuna mtu alipiga mtu vita ni Farao mwenyewe, sababu Farao ndiye alikuwa anataka nani akuwe mkuu wake, mkuu wa wanajeshi wake, lakini alikataa. And that's what the churches do today. Na hiyo ndio makanisa yanafanya leo, na hawa ndugu wanafanya hivyo leo. When they find out their education program, wakati wanajua mpango yao ya kielimu, you can't education God a man to God. You can't denominate him to God. Na Biblia anasema hauwezi mpeleka mtu shuleni ili akuwe mtu wa Mungu. Hauwezi kumpeleka mtu kwa madhehebu ili akuwe mtu wa Mungu. Hauwezi. God has got a way for him to become, and that's the only way God is going to recognize him. That is under the blood. Kuna njia moja tu ya Mungu kutambua mtu, na hiyo ni chini ya damu. We all be assemblies. Oh, Jesus. We all be oneness. We believe that we not accept because this program, we are going to be born again and under the blood. And so our scheme are only man-made. Lazima uzaliwe mara ya pili. Na pia nasoma madhehebu yanataka kufanya watu wakiwa wa kidhehebu, lakini hiyo sio ndio njia ya Mungu. Njia ya Mungu ni wewe uzaliwe mara ya pili na ukuje chini ya damu.
Amen.
Hakuna kitu unajua, hakuna kitu ninajua, ni kukuja chini ya damu.